Bibi harusi mtarajiwa Rehema Chao mwenye umri wa miaka 37 na mama yake mzazi Agnes Chao mwenye umri wa miaka 75 wamefariki dunia baada ya gari walilokuwa wakisafiria aina ya Toyota Raum kugonga lori. Ajali hiyo imetokea baada ya Rehema aliyekuwa dereva wa gari hilo kukwepa shimo na kugongana na lori. Pia imesababisha kifo cha mfanyakazi wa ndani wa mdogo wake Irene Shija mwenye umri wa miaka 15 huku wanafamilia wengine wawili wakijeruhiwa. Ajali hiyo imetokea Novemba 28, 2023 katika eneo la Kichwa cha Ng'ombe wilayani Mwanga, wakati Rehema akitokea mkoani Morogoro kwenye sherehe ya kuagwa send off iliyofanyika Novemba 24, 2023. Rehema aliyekuwa mwalimu wa shule ya sekondari ya Sua mkoani Morogoro alikuwa akirejea nyumbani kwa Marangu Moshi akiambatana na familia yake kwa ajili ya maandalizi ya harusi iliyopangwa kufungwa Disemba 2, 2023 mkoani Arusha. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha ajali hiyo akisema wanamshikilia dereva wa lori Joakim Meela mwenye umri wa miaka 37 kwa mahojiano zaidi. Naye mkuu wa wilaya ya Mwanga Abdalla Mwaipaya amewataja majeruhi kuwa ni Veronica Chao mwenye umri wa miaka 35, mdogo wa Rehema ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi Nguzo Mbili Geita, mwanaye Jaidan Erasto mwenye umri wa miaka 2. Amesema ajali hiyo imetokea katika wilaya yetu ya Mwanga iliyosababishwa na magari mawili, lori aina ya Scania lililokuwa likiendeshwa na mkazi wa Moshi likitokea Arusha kwenda Dar es Salaam lililogongana na Toyota Raum iliyotokea Morogoro kwenda Marangu. Mwaipaya amesema miili ya marehemu imehifadhiwa katika kituo cha afya cha Kisangara wilayani Mwanga, huko majeruhi wakiendelea kupatiwa matibabu katika kituo hicho. Ndugu wa marehemu Elialisa Kombe amesema kuwa harusi ya Rehema ilikuwa ifanyike Oldonyo Sambu mkoani Arusha. Kombe amesema gari lililokuwa na watu watano wa familia moja wakazi wa Msae Nganyeni Marangu lilipata ajali wakati Rehema akikwepa shimo. Anasema kuwa gari lilikuwa na watu watano, mama na watoto wake wawili, mjukuu na msichana wa kazi. Ameeleza kuwa ni majonzi makubwa kwa familia. Amesema wamepanga maziko yafanyike Jumamosi Disemba 2023. Amesema wanaendelea na vikao vya kushirikisha pande zote mbili. Happiness Msaki, mwalimu mwenzake wa Rehema katika shule ya sekondari ya Sua, amesema wamepokea kwa masikitiko msiba huo. Amesema walikuwa wote siku ya sherehe wakifurahia pamoja na mtumishi mwenzao. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina li Bwana lihimidiwe, apumzike kwa amani. Aliyekuwa bibi harusi mtarajiwa Rehema Chao.
Tulikuwa tumesafiri kwenda Morogoro kwa ajili ya kufanya shughuli moja ambayo ilitupeleka, ilikuwa ni send off. Na baada ya pale ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Then ilikuwa tumesherehesha vizuri ile sherehe, na baadaye tuliweza kuagana, kila mtu akarudi alikotoka. Lakini baada ya kuachana hiyo siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, tukazipata habari ya kwamba bibi harusi ambaye alikuwa mtarajiwa, ambaye ni mtoto wangu, kwa maana mimi ni baba mdogo, alikuwa anasafiri kutoka Morogoro kuja Arusha, kwenda Arusha. Alitoka Morogoro kwenda Arusha, na then wakati anasafiri akapata ajali huku njiani. Lakini mimi kama baba mdogo nilikuwa nimeshatoka Morogoro, nilikuwa niko Arusha. Basi nikazipata hizo habari kutoka kwa kijana wangu ambaye ni pacha wa huyu bibi harusi mtarajiwa. Na halikuniingia vizuri kwenye masikio, lakini baadaye tuliendelea kutafuta ni nini kilichojiri. Basi tukagundua kwamba ni kweli ajali ile imesababisha vifo vya watu watatu, bibi harusi mtarajiwa, mama pamoja na mtoto mmoja ambaye ni mfanyakazi. Lakini pia amejeruhiwa mdogo wake na bibi harusi mtarajiwa pamoja na mtoto wake ambaye wamelazwa hospitalini. Shule yenyewe ilikuwa ifanyikie Oldonyo Sambu tarehe 2 ya mwezi wa 12 ndio tulikuwa tukafanye harusi, kwamba tulikuwa tukahitimishe baada ya send off. Kwa hiyo tarehe 2 ilikuwa ni harusi. Habari za kuaminika zinasema kwamba bibi harusi ndio alikuwa driver, Alafu wengine ambao ni abiria walikuwa mama yake, alafu na mdogo wake bibi harusi pamoja na mfanyakazi na mjukuu. Kwa ni watu watano. Ilikuwa ni Raum, Toyota Raum.
Ni gumu kwa sababu hatujapata tatizo la namna hii katika ukoo. Mimi kwa pia kiongozi wa ukoo wa Chao muda mrefu, hatujawahi kupata tatizo la namna hii. Hili ni la kwanza, lakini linatufikirisha sana. Lakini yote kwa yote, kimani tunasema ni mapenzi ya Mungu yatimizwe. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.